Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi makini wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imefanikiwa kuendeleza utekelezaji wa sera na mikakati ya ujumla ya maendeleo ya nchi yetu ili kuhakikisha kuwa nchi yetu inatekeleza majukumu ya uwekezaji, majukumu ya kuendeleza viwanda vyetu na kuanzisha vipya, lakini na kuhakikisha tunakuwa na biashara ambayo ni rafiki kwa pande zote zinazohusika na biashara hiyo. Majukumu hayo yameainishwa kwenye mipango na mwelekeo wa nchi yetu kiuchumi. Mipango hiyo ni pamoja na utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo na mwaka 2025 tunahitimisha, lakini mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano tulioanza kutekeleza mwaka 2021-22 na tutahitimisha mwaka 2025-26, lakini kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 2025 na mpango mkakati wa wizara yetu ya uwekezaji, viwanda na biashara ya mwaka 2021-22 hadi 2025-2026. Pili, katika kuwezesha utekelezaji wa mipango hii ya kitaifa, Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kupitia vikao vyake mbalimbali na matukio yake ya kitaifa na kimataifa amekuwa akitoa maelekezo mahususi kwa wizara yetu hii ambayo ni wizara mtambuka, wizara inayoratibu utekelezaji wa shughuli za kiuchumi na maendeleo kwenye wizara na sekta nyingine zote. Mifano michache ya maelekezo yake ni kama yafuatayo. Moja, kukomesha urasimu katika kuhudumia wawekezaji. Lakini mbili, kuimarisha mazingira ya biashara na kuondoa vikwazo visivyo vya lazima katika biashara hasa baina ya Tanzania na nchi zilizotuzunguka tunazowahudumia kibiashara. Tatu, kufuata sheria, kanuni na taratibu kwenye zoezi zima la ukusanyaji wa kodi. Sote wa Tanzania tutakumbuka Mheshimiwa Rais wetu alipolihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alisema wazi kabisa tunahitaji kukusanya kodi zile ambazo ni halali, kodi ambazo sio kandamizi, na akatoa maelekezo kwa tozo pamoja na ushuru ambao sio wa lazima na ambao unazuia uwekezaji na ufanyaji biashara ziweze kuondolewa kwenye sheria na kanuni zetu. Lakini maelekezo yake mengine yalikuwa ni pande zote mbili kwenye uwekezaji na biashara hapa nchini ziweze kutambua haki na wajibu wao. Kwa wafanyabiashara wetu walipe kodi bila shuruti, kwa sababu ni wajibu wao kufanya hivyo, kama ambavyo ilivyo wajibu kwa serikali yetu kutengeneza mazingira bora na salama ya ufanyaji biashara. Kwa hiyo na wao wanatakiwa watambue wajibu wao ni upi, walipe kodi bila shuruti. Jambo jingine ambalo alisisitiza ni kuondoa vikwazo visivyo vya lazima katika upatikanaji wa vibali kwa wawekezaji na wafanyakazi wa kigeni wanaokuja kufanya kazi hapa nchini kwenye maeneo yale tunayowahitaji. Na pia alisisitiza tuweze kuimarisha matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano katika kurahisisha utoaji wa huduma zote pamoja na shughuli zote za uwekezaji na ufanyaji biashara ndani ya taifa letu. Katika kuhakikisha kuwa wawekezaji na wafanyabiashara wetu wa ndani na nje ya nchi wanaendelea kuwa na imani na mazingira bora ya biashara ndani ya taifa letu, serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imekuwa pia ikifanya makongamano mbalimbali ya biashara na uwekezaji. Yapo makongamano yaliyofanyika ndani ya nchi yetu, lakini yapo makongamano mengine yamefanyika nje ya mipaka ya nchi yetu, ili kuwezesha kujenga taswira njema na kuwezesha kuwaita wawekezaji na wafanyabiashara kuja kufanya biashara ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Rais wetu pia amefanya ziara mbalimbali nje ya taifa letu. Ziara hizi kwa ajili ya kukuza diplomasia ya uchumi, kuvutia wawekezaji na kuongoza mikutano ya kimataifa, ikiwemo kuongoza makongamano haya niliyotoka kuyataja ya biashara na uwekezaji. Makongamano haya ya kitaifa na kimataifa napenda kuyataja, ambayo kama Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara tumeyaratibu katika kipindi cha mwaka mmoja cha uongozi wa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kongamano la kwanza ni kongamano la biashara na uwekezaji kati ya Tanzania na Kenya lililofanyika tarehe 6 ya mwezi wa 5 mwaka 2021, ambapo tulishuhudia wageni rasmi katika kongamano hili walikuwa ni marais wetu wapendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Jamhuri ya Kenya. Kongamano la pili la biashara na uwekezaji kati ya Tanzania na Burundi lilifanyika tarehe 18 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Na pia tuliwaona waheshimiwa marais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Burundi wakiwa ni wageni rasmi katika makongamano hayo ya kibiashara na uwekezaji. Kongamano la tatu ndani ya mwaka huu mmoja lilifanyika kongamano la wadau wa sekta ya alizeti pamoja na maonyesho ya biashara ambayo yamefanyika tarehe 10 hadi tarehe 15 ya mwezi wa 8 ya mwaka 2021, ambapo mgeni rasmi kwenye kongamano hili alikuwa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kongamano la nne ni kongamano la biashara kati ya Tanzania na Uingereza lililofanyika tarehe 16 ya mwezi wa 11 mwaka 2021, ambapo tuliwaona wawekezaji na wafanyabiashara kutoka Uingereza wakipata fursa ya kuungana na wafanyabiashara na wawekezaji wetu wa ndani ya nchi kubadilishana mawazo ili waweze kushirikiana kwenye biashara na uwekezaji. Na kwenye kongamano hilo pia mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kongamano la tano lilikuwa ni kongamano la biashara na uwekezaji katika kuelekea kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa taifa letu ambalo lilifanyika tarehe 8 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. Na kwenye kongamano hili tunaona mgeni rasmi alikuwa ni Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kongamano la sita limefanyika nalo vile vile ni kongamano la biashara na uwekezaji, limefanyika kati ya Tanzania na Ufaransa, lilifanyika pale jijini Paris tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2022, ambapo Watanzania tulishuhudia kumuona Mheshimiwa Rais wetu kwa mara nyingine akifungua kongamano hili lililowakutanisha wawekezaji kutoka Ufaransa na wawekezaji wetu kutoka Tanzania. Kongamano la saba limefanyika kati ya Tanzania na Ubelgiji tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 2022, ambapo pia tulimshuhudia Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Samia Suluhu Hassan akiwa ni mgeni rasmi kwenye kongamano hili la biashara na uwekezaji pale jijini Brussels, Ubelgiji, ambako tumeona wawekezaji wengi kutoka mataifa 7 ya Umoja wa Ulaya wakishiriki kwenye kongamano hilo, lakini pia wawekezaji na wafanyabiashara wa kutosha kutoka ndani ya taifa letu walikuwemo, waliunganishwa pamoja kwa ajili ya kutengeneza biashara na fursa za uwekezaji ndani ya taifa letu. Kongamano la 8 limefanyika tarehe 27 ya mwezi wa pili mwaka 2022 pale katika jiji la Dubai, ambapo tulikuwa tunasherekea siku ya taifa la Tanzania kwenye maonyesho ya dunia pale Dubai 2020, lakini yaliyofanyika mwaka huu mwaka 2022, ambapo pia tulimuona Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa ni mgeni rasmi kwenye kongamano lile lililovuta hamasa kutoka kwa wafanyabiashara kutoka mataifa mbalimbali ndani ya dunia hii waliokuja pale jijini Dubai kwa ajili ya kushiriki kongamano hili ili tuwaeleze fursa ambazo ziko ndani ya taifa letu, lakini kuwakutanisha na wafanyabiashara zaidi ya 200 waliotoka Tanzania kwenda kuongea na wafanyabiashara wale, na kwa upande wa pili tulikuwa na wafanyabiashara zaidi ya 300 kutoka mataifa mbalimbali kwenye kongamano lile la biashara na uwekezaji pale jijini Dubai. Kwa mtu wa kawaida anaweza akauliza, kwa nini haya makongamano na kwa nini sisi tunayaona ni mafanikio ndani ya mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Makongamano hayo yamekuwa ya mafanikio makubwa kwetu kama taifa, kwani ndipo tunakopata fursa ya kusema fursa mbalimbali za uwekezaji na za kibiashara zilizopo ndani ya taifa letu. Na kama kuna mafanikio basi utayahusisha na ziara hizi, lakini na mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni mapinduzi makubwa katika uwekezaji ndani ya taifa letu, kuwavutia wawekezaji ndani ya taifa letu. Ndani ya mwaka mmoja pekee, kwa sisi tuliopewa mamlaka ya kuongoza wizara hii na dhamana hii, tunasema ni mapinduzi makubwa. Tumefanya U-turn. Sasa turn around tumeifanya kwenye uwekezaji ndani ya mwaka huu mwenyewe. Mwitikio wa kauli za Mheshimiwa Rais wetu kuwaeleza wawekezaji kwamba taifa letu linawahitaji wawekezaji zaidi ya sisi tunavyo, zaidi ya wao wanavyotuhitaji sisi, zimetuletea mafanikio makubwa. Na kwa wachumi huwa tunasema namba huwa hazidanganyi. Naomba niwapeleke kwenye namba sasa. Kwa kipindi kati ya mwezi wa tatu mwaka 2021 hadi mwezi Februari mwaka 2022, serikali ya awamu ya sita imeweza kuvutia na kusajili jumla ya miradi ya uwekezaji 294 yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 8,129.3 ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 18.75 itakayotoa ajira kwa Watanzania 62,301. 62,301 ajira zitakazotengenezwa kwenye miradi hii 294 ambayo tumeisajili kwenye kituo chetu cha uwekezaji Tanzania. Ndugu zangu wanahabari, kiwango hiki ni kikubwa kuwahi kuandikishwa na kusajiliwa na kituo chetu cha uwekezaji Tanzania tangu taifa letu lilipopata uhuru. Kiwango hiki kinazidi uwekezaji wote kwa takwimu za mwaka 2020-2021 ambapo tulisajili miradi ya dola za Marekani bilioni 1 tu. Sisi tuna dola za Kimarekani bilioni 8,129. Kwa tunaweza tukaona mwitikio wa makongamano haya mbalimbali tunayoyafanya Kueleza fursa zilizopo ndani ya taifa letu, na Mheshimiwa Rais wetu ameyabeba makongamano hayo kwa uzito mkubwa. Na kama nilivyoanza kueleza tangu mwanzo, tumeona makongamano yote yamefunguliwa na viongozi wetu wakuu wa kitaifa. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa, na tunataraji wa Tanzania kuendelea kuwapokea wawekezaji wetu hawa wanapoingia ndani ya taifa letu ili tuweze kunufaika na fursa njema hizi ambazo zinakuja kupitia uongozi makini wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ndugu wanahabari, mafanikio mengine ambayo tunaweza kusema nayo ni kushiriki kwa Tanzania kwenye maonyesho ya Dubai 2020. Tunasema Dubai 2020 Expo. Tumeshiriki kwa mafanikio makubwa sana. Tulimshuhudia wa Tanzania Mheshimiwa Rais wetu akiliongoza taifa tena kwenye mafanikio haya makubwa pale alipokwenda kuhudhuria yeye mwenyewe kwenye siku ya kitaifa kwenye maonyesho yale yanayohusu na washiriki wa maonyesho yale wakiwa ni mataifa 192. Kwa Mheshimiwa Rais wetu alifika na akashiriki siku ile ya maadhimisho ya siku yetu kubwa ile tarehe 26 ya mwezi wa pili, lakini tarehe 27 ndipo tulikofanya kongamano kubwa ambalo tulikuwa na wahudhuriaji zaidi ya 500, nimetoka kusema 200 kutoka Tanzania, lakini 300 na zaidi kutoka mataifa mbalimbali duniani. Maonyesho haya pamoja na shughuli nyingine zilizofanyika kwenye ushiriki wa taifa letu, ambapo tumeanza tangu tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2021 na yatahitimishwa tarehe 31 ya mwezi wa 3 mwaka huu 2022. Tumeshuhudia taifa likipata tena mafanikio makubwa kwa kuingia hati za makubaliano 37 kwenye kongamano la biashara na uwekezaji lililofanyika kwenye maonyesho haya pale Dubai. Hati hizi za makubaliano 37 zimesainiwa kati ya taifa letu na mataifa mengine, ambapo hati hizi pia zina thamani ya dola za Marekani bilioni 8. Kwa mwaka mmoja, naomba tuelewane vizuri hapa, tuna bilioni 8 ambao tayari tulishawasajili kwenye kituo chetu cha uwekezaji Tanzania, lakini tumepata miradi mingine 37 yenye thamani ya shilingi dola za Kimarekani bilioni 8 ambayo ni sawa na trilioni tena 18.5 za shilingi za Kitanzania. Na katika miradi hii 37 ambayo tumeingia hati za makubaliano na wawekezaji, tunataraji kutengeneza ajira 214,475. Kwa hiyo ukijumlisha na ajira za mwanzo 62,000, tunajikuta ndani ya mwaka mmoja ni ajira za kutosha tunazokwenda kuzitengeneza tunapoanza utekelezaji wa miradi hii mbalimbali. Ndugu zangu, haya si mafanikio ya kuyachukulia kwa wepesi, kwani utekelezaji wa miradi yote hii utakapoanza, kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu amedhamiria na ameelekeza itekelezwe kwa haraka, basi taifa linakwenda kunufaika kiuchumi na kijamii kwenye ajira hizi, lakini kupitia pia jamii zetu, kwa sababu wawekezaji hao wataishi ndani yetu, kwa hiyo shughuli nyingine za kijamii zitaendelea. Katika hali ya kawaida, kiasi kikubwa kama hiki cha fedha kukipata kwenye bajeti ya mwaka mmoja sio jambo rahisi, lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuongoza vyema na tumeweza kuyafikia haya.